Sana.
Basi yangu yatakuwa tu ni machache because of time and in the interest of time.
Noma sana hiyo.
Kongoi missing konyo bo Kalenjin. Kaketeb ng'ony eng yu kong'ete ole kai karon. Kiebeit ng'alek chekororonen chekakeng'alal. Kakekas chekakomwa kandoik. Kakeker chekolewen kong'ete chairman eng yu ak timinyi nebo executive. Kongoi boisiek che choto ko Council of Elders. Chemami kiy newendi wrong. Kiokas kole penye wazee hapaharibiki neno. Sasa hawa ndio wazee na Waswahili ni nyinyi. Siana ale Mombasa komami kiy newendi wrong ko kwatebe chito amut alechi hii barabara inaenda wapi? Kokiro kole. Koleja wasemaje? Alechi hii barabara inaenda wapi? Koleja ndugu yangu barabara yaenda kweli? Barabara haiendi. Utalipata hapa kesho, kesho kutwa na mdondoko. Wewe ndio yaelekea, basi waenda wapi? Ana ale oh. Makonda konda nguroni. Aker kokeny alechigei kalya chichi. Ngangele ngoli karibu Twala. Komeun eut. Lakini ngele karibu Tule iun eut haraka haraka akinyoe. Ana ale kamakonda konda. Onais kole meche kikikyi yutok. Cham kekure biik kila kelen obwa Kasnait, obwa ne tumdo, obwa kitien kilakat kelya mutai subuhi kebe kapuch. Lakini ra ko kakigunduan kele lazima kechop investment nyo nekitepche pamoja ak kerib lolet. Makerin chi eng dunia ini kuyo kakomwa ko secretary eng yu. Mami organizing secretary kakomwa bichu tugul chu. Koker tuyet netai nekakituye Pokot kong'ete kokwonin bo Chepareria akoi Alale chekoker eng yu. Koker chekatuiyo tulwop Kony Cheptais akoi korop Kuko akoi kebwa ni tugul ni akoi Kitalale akoi Saboti. Nyatinye mwaita nyarochei nyaanyiny. Aker kokeny ole katuiyo biikab Keiyo kong'ete Merkwete olimbo Mung'wo akoi ole kile Biriot konait akebwa Kapsoar Kapcherop atya nyikiwekyi Metkei tulwet barak olin kokatuiyo kole. Aker as Nandi Kaburwo kong'ete ole sile beek kilotik eng olimbo Tinderet nengolielgei kolbai akoi Mosop akoi Emgwen akoi Chesumei katikati. Kotam ne makimwa anyun nimbo Belgut akoi ole kirorie sikiriet ole kitiene Kimeto. Ole kianyoru sikiriet nekirorie eng Kapsoit. Kobwotwo sikiriet nekibo Balam neking'alal Kapsoit. Akoi tun ketokyi nimbo koret nimbo Bomet koeku ne korobas nyikanet ne inegei ne noto komi yu nekile Ole Kishara. Bunu nimbo Mogondo Transmaria Kapmermeru Kapweria akoi Tikir akoi ole kile Mismis eng Marangetit. Arye we Kalenjin, arye kutinyo. Kachila ngoroik, kachila ngoroik. Amu kaker kokakoit ole bo matiriot nebunu olimbo in Mogondo ko kakemwa anyun nebunu Mung'wo nyikanet nemelen king'wereri. Ora nemi yu kikure Kangogo Kakuko. Ro inendet netikilin chumba in Turkanek chebunu olin koboukei eng ground yu. Kakemwa kongoi leket chetab Tabwaris, kongoi nebo ywech eng Yala, kongoi ne kondanyo nebo Afrika kwa jumla. Bo ng'o emet? Bo ng'o emet? Tiny chito neokoti kakilechi ochamegei. Lechi tisap chebwone kemi ano? Yani chun bwone chun tisap sinye kemi ano? Meche kemi ole loo ole tai olin. Ako tomo kemwa kira kakisiche lakwet ko kakisiche lakwet kele kityo asai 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 chemanyor. Meche sikoit anyun musarek. Meche sikoit anyun surunda. Korok yani turbulence, kikure turbulence. Komomake ki surunda woche lakwet lakini kora kolioni ko chito neingen korib kochu. Ako kokilwech ako kotoretech muren chebo sukul chemi koroni. Akere kijana ake nekomi university eng yu, Technical University. Ak murechu kangoker korok komi biik chemengechen kelauncheni kiy anale kikebe tai nemami kiy neu. To aryawe akwek. Ne age nekemeche ngebwa kila Mombasa kebendi kekere araraita. Ngebwone ra kenome toloita sikebendi araraita.
Ngebwone ra komakesome kele kibendi kapng'o, ichute kityo toloita orit ilechi ak ilechi oye katyem Mombasa, kelechi nyo kiame arang eng Mikindani, kimi ra Miritini, kimi ra Jemini, kimi ra Likoni, kimi Msambweni, kimi Kisauni, kimi lekile Nyali, kimi Bobs, keame kit nekile mbuzi Ulaya. Hey, kararan anan makararan? Olechi tuminyo bye bye ole bye bye. Olechi tuminyo sere ole sere. Tiyot Kalenjin koboch olimbo Kimugon, tiyot ole tiyot. Tiyot koboch olimbo Merkwete, tiyot ole tiyot. Tiyot eng Nandi Kaburwo, tiyot ole tiyot. Tiyot eng olimbo Kapkugo, olimbo Cheptais, tiyot ole tiyot. Tiyot eng Kipsigis komugul nebo Bureti netebes, tiyot ole tiyot. Akoi nimbo Bomet, tiyot ole tiyot. Akoi Transmara, tiyot ole tiyot. Sere, anyiny, tum, keny ole keny.
Makofi! Bas, pulo DJ, pulo.
Okay. Kongoi mising, Your Excellency, Bwana Kering. Yeah? Is it yes? Kemei, asante sana. Sikomakinam nafas neo, angen ale ochobotin bichono chon ochobe konunotiononono kidogo. Ane kekurenon Mheshimiwa Gladys Chepkorir. Ane ne kikachaguan kijanaek 16 amun ane amoe kijanaek chok kobois ak amut koba KPA ak kesir kijanaek choton en KPA. Amache obirwon eut o. Ko kinamuti kijanaek 16 koba KPA ko kiamun amache anyor leadership. Ko kimoche kora kenam kijanaek chok another alak 20 asikimut amun nekit keyat kasit en KPA. Ko komwoe noniton amun koson waheshimiwa en ireyu. Nobirwon eut. Kit nebo maana saa hizi ko kasit en vijana chon kokokurengei Gen Zs. Your Excellency, Mheshimiwa our chief guest. Ko amache kijanaek choton so keron en somewhere ak okonon kainutikwok 20 kityok, first come first serve. Akokonon 20 asukumani kasisiek chon singebore kiyote kasit en KPA ireyuno koba kijanaek chok chebo kutinyon bo Toloita nebo Kalenjin. Amache anam nafasini aalikan kwa heshima sana Mheshimiwa Mr. Bowen.
Kakuga, Kakuga anakuja.
Makofi.
Kongonye Kakuga, nyo pole pole, nyo pole pole.
Nenyu boiboiyo, ami Kapkoros. Anyiny korosyon, sere tumdonyon.
Tumdo kile
King'ete Adam, Adam ko Hawa.
Sere tumdo. Hey! Wapi makofi ya Kangogo Bowen? Piga makofi kabisa. Asante sana. Welcome sir. Kongoi Kakuga.
Bas, Bwana asifiwe. Naona tuko karibu saa 11 hivi. Mimi na Mheshimiwa Ngong nafikiri tulifika hapa almost 3 hours ago. Mimi naitwa Mheshimiwa Kangogo Bowen, mimi ni mjumbe wa Marakwet East. Sijui watu wa Marakwet East hapa tuko na wangapi watu kutoka Marakwet? Ah, very good. I can see they are almost a three quarter of the house. So, mamache amwa ng'alek chechang mising. Mi ng'alek alak chemamoche kemwa saizi. Ha? Mamalat kot anan ne?
Mi ng'alek chechang chu mamoche kemwa because mamalat kot. So mi sene chu makeng'alale baadaye ak these officials kina Choke eng yu. So baadaye konyo komwowon. So ya kwanza wacha niseme tunashukuru Mungu. Kwanza tunashukuru Mungu sababu ya siku ya leo ya kulaunch our association and welfare. Tunaweka Mwenyezi Mungu mbele kwa hii welfare yetu ya Kalenjin hapa Mombasa. Anashukuru Reverend kwa neno la Mungu. Ya pili nishukuru rafiki yangu Choke, nimekuja hapa sababu ya mwaliko ya mwenyekiti wenu ndugu Choke ambaye pamoja na officials wengine ambao walikuja kuniona. Tumekutana na hao si mara ya kwanza, si mara ya pili, nimekutana na wao zaidi ya mara tatu. Juzi tukiwa na Mheshimiwa Ng'eno na waheshimiwa wengine tulikuwa na mkutano hapa Serena Hotel na pia wao wakakuja kutuona. Na kabla pia niendelee, niwapee salamu za Mheshimiwa wa Belgut, anaitwa Nelson Koech. Tulikuwa tufika hapa na yeye, lakini alijaribu kubadilisha ndege kurudi Nairobi kule, lakini ikakuwa ngumu, so akaweza kutangulia karibu saa 6 hivi. So lakini amesema ako na nyinyi na amesema pongezi. Ya pili niseme kwamba sisi kama jamii ya Kalenjin ambao tunaishi hapa Pwani, umoja wetu ambayo inadhihirika siku ya leo ama jioni hii ama adhuhuri hii ya leo, lazima tuishikilie. Na kukutana kama jamii si ati tumetengana na wengine. Sisi tunataka tushikane kama jamii ili tushikane na wengine watu wa pwani hapa na tusukume maendeleo ya hapa na maendeleo yetu kama jamii isukume mbele. Ya pili, nataka tuangazie kwa mambo ya biashara. Saa hii tuko na wanafunzi wengi hapa. We have almost in every year there are over a million graduates from our universities. Na mambo ya kazi imekuwa ngumu. Lakini sisi ambao tumeweza kufika hapa pwani, kama tunaweza jitahidi katika laini ya biashara, ndio tutaweza kuwaajiri hawa vijana wetu. So nataka kushukuru huyu jamaa rafiki yangu Sang. Sang ameshikilia kule port na amesimama na wafanyikazi wa port kwa miaka mingi. Na mimi nilishangaa hata alichaguliwa wangapi hapa, because alichaguliwa na kina nani, because tulikuwa wachache sana. Na niliona wakati tulisema kuna Council of Elders hapa. Tukasema wapi Council of Elders wetu? Kwa Council of Elders wale niliwaona hapa. Sidhani kama, nafikiri hawa Council of Elders ni watu wa ule wa 30 years, 40. Nafikiri kuna ule mkubwa ni karibu ule JB karibu 50 hapo. Kumaanisha kwamba uongozi si rahisi. Sisi ambao ni wajumbe tunaongoza constituencies si rahisi. Kuna wengine watakurushia mawe, wewe kazi yako ni kukula pesa yetu. Hawa officials kazi yenu ni kukula pesa yetu, lakini msikufe moyo. You have to stand firm. You take lead, you make sure that tutakukumbuka wewe kama wakati wa Choke ndio Kalenjins hapa Mombasa iliweza ama uhusiano na kongamano ya Kalenjin hapa Mombasa iliweza kunawiri. So mkae mkisimama, na sisi kama viongozi sitawashikilia. Nairobi, sisi ambao tumekaa Nairobi miaka mingi, tumekuwa na association hata kama ile wakati wa kutahiri vijana. Ukikuja Kitengela, mahali kule Kitengela, Wakalenjin wakati wa Disemba kuanzia hiyo utapata vijana karibu zaidi ya 400 kule Kitengela ama 500. Mpaka tukakuwa wengi zaidi ya karibu 1000, mpaka tukagawana. Kuna wale wako Kitengela wenye watasabu pande ya Kitengela, lakini wale wako upande wa Ngong Town upande hiyo pia.
Pia tumeestablish sehemu zingine huko Karen. Lakini sasa utapata mtu anatoka Mombasa hapa, analeta kijana, analeta mpaka Kitengela, anapeleka mpaka Kitengela ama apeleke mpaka Karen. Tunataka sisi tukiwa hapa, na leo vile tumesema ni mwanzo mpya, haya mambo yetu yote tuwaifanyie hapa. Sawa sawa. So mimi niko na pia ndege yangu ni ya karibu in the next 1 hour pamoja na Mheshimiwa Ngong. Mimi sitaki kusema maneno mingi. Mimi pia ni mkaazi wa Mombasa hapa. Mimi ni mtu wa Bamburi Nyali pale. Mnajua Kingston? Wangapi wanajua Kingston? Bas, karibuni Kingston wakati wowote mkiwa next time tutengeneze hii mkutano pale Kingston. So tuchukue kura yetu hapa. Kuna watu wengi ikifika wakati wa election, mtu anasema nataka kuenda kusaidia mjomba yangu Ngong huko Emurua Dikirr. Mtu anatoka hapa anasema unajua Ngong ni mjomba yangu. Anatoka hapa anaenda mpaka anaenda kupiga kura huko Emurua Dikirr. Tukae hapa, tuchukue kura hapa, tuchague MCA wa kutoka hapa. Ama namna gani? Mchague mjumbe wenu hapa. Na mjumbe wenu hapa ni rafiki yangu Mohamed Machele. Machele tuko marafiki sana. Na nimeshamsaidia yeye hata kwa mambo mingi because mimi ni mwenyekiti wa maji kule bungeni. So tuchague gavana wa hapa. Gavana wenu pia ni rafiki yangu, nilikuwa bunge na yeye, tuliingia bunge 2013 pamoja na Ngong na Mheshimiwa Abdul Swamad. Tukakaa na yeye miaka 10 na sasa hivi tuko na Machele. So that wakati tukienda kwa Mheshimiwa governor ama Mheshimiwa mjumbe, anawajua nyinyi kwa polling station yenu hapa. Mkuwe na polling station moja, mtoe wale wako Lamu, mtoe wale wako Kwale, tukuwe na polling station kwa ward moja hapa. So that tujulikane. Otherwise wewe ukipiga yako kura moja huko, mwingine anapiga yake huko, mwingine hatutajulikana. Watu wanasema nyinyi mlikuwa wapi? Na hii sheria sababu wewe ni mtu wa unatetea wafanyikazi wote. Hii sheria ya kusema ati kuna wenyeji na kuna wageni. Sasa kuna watu wengi wamezaliwa Mombasa hapa. Hawa tutawaita nini? Hawa ni wenyeji ama ni wageni? Ha? So sheria kama hiyo, hiyo draft ukitengeneza na ikue kwa city zote huko Kenya, ikikuja bunge sisi tutaunga mkono. Kwa haya mengi mimi nasema shukrani na Mungu awabariki.
Thank you so much. Wapi makofi kwake? Tumpige makofi, asante. Akas ng'alekab Kingston ko nenyo kora. Nguno yani complete no Kingston ko straight ngot ko kotomo inai matebir kona ngoli wi angot buch witeb ng'ony. Ngelechin imeche nai ile kono beek iye beek ak iliai. Yes, kwa ya tugul kebendi kityo kongoi missing boyondoni amu kiishe konyo Mombasa mapema tena beach, mi beach taban. So ikere eng bitonin ak ikere eng oli, nilikuwa nimesema Omera, kuna Omera alikuwa hapa. Osaureja Thorwa. Erokamano waromo kodi kawuono. Onge wach bwana, riwruok teko. Akasi ile kile riwruok te. Thank you very much. Kwa hivyo wakati tunaendelea sasa, nataka kiongozi wetu ambaye tuko hapa na organizing secretary, tunataka tusimame kawakas kekure Gilpi, kaikas kekure Ole Kisiara, kaikas kekure Ngong, Chebo Bumbu. Tinye kainaik kibao. Hebu tusimame sisi zote wakati muziki inawekwa yake taratibu, Ngong mwenyewe. Aye. Orana Chebo Bumbu. Wacha kutane na kiti yake sasa salama. Akile ikandoindet. Kiongozi kamili anapata sasa mkwaju yake. Oye. Wapi shangwe na vigelegele? Thank you very much, Ole Kisiara. Asanteni sana. Thank you.
Asante. Bwana asifiwe. Ochamgei tugul. Okatan kotokase kutit non tugul. Asante. Ya kwanza nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa minajili ya siku ya leo, kwa hii mkutano, hii hafla ya kuzindua kirasmi association ambaye ni ya jamii kutoka Rift Valley na ambao wamekuja hapa kuishi hapa, kufanya biashara hapa, kufanya kazi hapa, ndio wakuwe wakikutana na kujadili mambo zao na pia kusaidiana wakati kuna kuwaga na shida. Kwa hivyo mimi nafurahi kwa sababu nimekuwa mmoja ya wageni ambao wamekuja hapa siku ya leo tusherekee pamoja. Nataka nipongeze organizers wote ambao walipanga hii maneno. Nataka niseme pongezi sana. You've done a very great thing. Hii ni jambo ambao haitasahaulika kwa wale wote ambao watakuwa wanaishi huku Mombasa na wale wote ambao watakuwa kwa hii coastal region yote. Hii ni jambo la muhimu sana yenye mumeanzisha, na ingawa mnasema ya kwamba ilianzishwa kitambo, ni venye tu ilienda ikapotea potea kidogo, lakini naamini ya kwamba sasa venye tumeanzisha hapa kirasmi itakuwa jambo la muhimu yenye mtaiendeleza mpaka mambo yenu ikuwe sawa sawa. Kwa hivyo nataka niseme pia ya kwamba wale ambao wamewekwa kama viongozi, kazi yenu sasa ni kuongoza na kuhakikisha kwamba ile maneno iko kwa hiyo katiba, ile vitu ambayo imewekwa kwa your plans and policies ikuwe implemented. Yale matarajio ya hawa wote ambao watakuwa members kwa hii association, muhakikishe kwamba mmeifuatilia venye inafaa kufuatiliwa. Ile jambo tu ndaambia nyinyi ni kwamba muzidi kutenda haki kwa hizi viti yenye tunawekwa ya uongozi. Ile watu ambao wanatuweka kwa hizo viti wanatarajia sisi tukue watu wa kutenda haki. We be straightforward, truthful, na tukue watu ambao wanamulika mbele, kwa sababu hatuwezi kusanya watu wengi sana kama 2,000, 3,000 na tukae tu. Lazima mupeane uongozi. What do we need to do? You must have a 5-year plan. Hata the next meeting yetu tutakuja hapa Mombasa ni nyinyi kuzindua sasa 5-year plan ya wakaaji wote kutoka Kalenjin community ambayo wako Mombasa, so that hata nyinyi mkuwe na matarajio. Isikuwe tu ni kitu ya kuitana wakati kuna mtu amekufa, isikuwe ni kitu tu ya kuitana wakati ati tunasikia rais anakuja hapa ama tunasikia governor ako area, ati sasa ndio tunakimbia kupeana maneno yetu. Lazima tukuwe na agenda yenye itashikanisha wale wote ambao wako area yetu. We must invest in so many things. We must invest in ideas. We must invest politically. We must invest economically. We must invest academically. Kwa sababu kuna wengi wetu ambao wamekuja hapa na hakuna kurudi mahali tulikotoka. Ama namna gani? Watoto wao watasomea hapa, watoto wao watatafuta kazi hapa, watoto wao wataoa hapa, wataajiriwa hapa, na mwishowe hata watakufa hapa. So lazima tupangie maneno yao ikuwe sawa sawa. Kwa hivyo ile matarajio yetu pia kama viongozi wetu ni kwamba tutarudi hapa tukuje tuone venye mmejipanga, ndio tusikuwe tu watu tunatarajiwa tu usaidizi. Unajua nyinyi mkijipanga vizuri, viongozi watatafuta nyinyi. Viongozi pia na maendeleo na kazi yenye wanataka watatafuta nyinyi. So sio lazima ukuwe mtu wa kutafuta tu. Wewe ujipange mpaka ukuwe mtu wa kutafutwa. Alane. Ongen ole makimache ele kakebe kibokiruiye. Mi biik chebo bororiosiek alak che ngoba ele kaba kobokoteche kambit en yoto kotatun ngeit kekose kele mi. Ko echek ko mobile. Chekibwa Mombasa ni ngobore rikto December kole kokile wendi lakwet tumdo en olimbo gaa. Konam kurbet. Kele kait kebir kura koyen konyokwo Kimukon olimbo kobir kura. Lakoit kora konyokomach ketoret. Toretiten ano MCA nemewirchi kuriat? Unatarajiaje MCA mwenye hujampigia kura akusaidie?
You are mobile. Unatarajiaje mjumbe mwenye hujapigia kura afanye nini? Usaidie. Amache ocheng a particular area nongen ole ireyu kotot keborune ng'echeret. Okesi kuraisiek yoto. Kakase komwoe Kangogo ak komwoe Kipswahili kolelen kora mang'alat kot. Ala mokose kutit ala kikobunchi Kiswahili. Okose ng'alechu amwoe? Amache ocheng oldo agenge ele oborunen ng'echeret ngo nebo MCA. Ocheng oldo agenge kora ele at some point oborchigei kesukum chito agenge kenominaten kwo county assembly nebo reu. Amun ngokokil chamait ongen ole nomination ko chamait anan nee? So ngochang'a membaek kora chebo chamait, moche ngobeku arawet ikonu chechik. Ko nekateliponi rent nebo 10,000. Ako kakelen koi ko neng'ung ak ilipan 5,000 kila arawet. Imoe rent ala imoe kot ne neng'ung. Miten ng'alechu bo korik tom kokuyo biik chechang, lakini amoche ngap kikoik kit nekikomong kemoche keinvesten on it. Ng'alechu bo plan chubo serikali kemoche kora kechikil asibit ketoret kora akinot president en tuguk alak. Makimoche kora koik echek chenyonyi. Kimoche keker ele kimuche ketoret ongetoret. Amatitun kibur kityo kelelen nenyo serikali, nenyo serikali. Neng'ung serikalit kai kiibe kenyisiek 10 amei benki kotun kingen kele ki neng'ung. Makimoche after 10 years kebonondosi. Ngunon ko ki kandoik komi ng'alek chekeyoe. Ko okwek ak okwek, moe yon konyo chumbindet ireu komi tuyet nekorochok nekararan nomwoini olenchini achicha kimoe ra ak echek yu, kimoe ireu, kimoe ireu. Ongen ole siri en biik cheyoe biashara okot Kangogo ni ak alak ko biashara netai neng'etin en biashara ko noyoe ak serikali. Mami mokoriot Kenya ni nekiyai mung'aret konamen pikipiki kot ko nguni ko billionaire. Kinyo komi uyan koyai mung'aret ak serikali ak kityokyi kosupplyen, koyai contract, kolian. Mbore mildo tuguk konyokonam biashara nenyin. Kimoche ak echek kecheng opportunities chemiten ele mi biikyok. Koyotwech nafas. Kandoindet age tugul nekakikonin akinye nafas en elemi iyotyi biik koyai mung'aret ak serikali. Yeah. Amun beku serikalit ala mabeku? Yeah, itu alak kemoe ngwendi akine inoni mi tugun che tor kiborchini lagok keleini kikibou ak echek emoni. Ani kakimwa buch kele ki kainet buch ko tun kesoben ano. So amoche okilgei, ongepangange ak ongepangan ele kisoptoi en serikalit nekitindoi. Kot ko ngobeku kenyisiechu 5 ak kobek yun nekochulenda komi kiy nekemwoitoenech ak echek en Mombasa. Ngunon ak ane akose ta investen en yu. Kikekerote ine kechutote olon, lakini ko okwek konyek cheborwech ele kiinvestenen. So amoche aleok okilgei amatoruye, kimi tugul, kiteleli tugul. Sawa sawa? Olon kait members of parliament ko mapanganak tuyoni komie en members of parliament. Komi betut ne ndokokinde koto kitindoi en yu karibu 20 members of parliament. Mi horwek kora chebwone coast ini. Mi kora nafas nemaelewan biikyok chechang ak angen ale Choge kokimwoun ak timini kong'ung tuguk alak chekikayak besio. Kandoinatet nekiotindoi nekibo a group nekikoformen nekimokielewani kele ng'wany kocheng'e tugun ng'olione. Lakini konobwan akoboelezanchi members, ko understand members chechang ne you need to promote this association. Kot koelewan members tugul chebo parliament. Kotakai betut notindoi tuyet en ireu kou nombo kotab gaa en America non tile tikitit members chebo kot neking'oten ng'atutik tugul kobendi oloto amun ingen kole mi biikyok ak komi kandoinatet ak komi investment. Kimoche ak echek yon koyai annual event. Keborchinigei Nairobi kebwan that annual event amun otindoi mpango chekororon. So amoche ane aleok okilgei ak kotoretok Kamuktaindet en boisionikwok cheoyoe tugul. Ko nibuch mamoche nafas neo en chemongen kekuron Johana Arap Ng'eno, ayobu olimbo Emurua Dikirr, a membayatab kot neking'oten ng'atutik nebo Emurua Dikirr, ako kikilegei ketoretigei tugul ak bororiet. Kiatindoi besio boisiet ak ane, ko kikaking'alal ak bichot arap Choge ak biik alak kelenji kimoche kipromoten talents. Akere loochu kotieni en ireu ko kiatindoi en Kapkatet chu kotieni alak en ireu ko ki talents chekiomoche ak ane apromoten amun akose ele tomong'unen borotet en chitab Kalenjin ketoret.
Angen ale kang'alal Kipsigis zaidi bichu bo Kimokon olin kakofloten ak yubo Kapkugo. Chokenu kimoe sikinete lagok Kalenjin. Kongoi mising sikoberurok Jehova. Asanteni sana.
Hey, wapi makofi? Piga makofi kabisa, piga makofi. Thank you very much. Kongoi missing. Ogere boyonde buch ain ko 27 December. Ko kiarony 30 million kolechi akowire tienik tugul ak kikipongoni tugul. Kolechi rap 30 million. Ak angen ale menye sikomwa ng'olyo sahi. Melen kakomwa kiy. Ngele chichi koeli tangong sikechore. Menye sikowirege nguno yu kolechi rap inendet komabune paybill number 522533 82. Yes, nyone nyokomwoe ng'olyo. Melen rahisi so. Piga makofi, piga makofi kabisa. Yes. Thank you.
Ako kakimwa kele sikeng'et sikonyo Kangogo, nyono Kangogo. Nyomwa ng'olyon. Bichu komoe welfare nenywan akine kerib ko ki kandoik ngap kilewenech.
Bas, sachengchi secretary 100,000. Is it the secretary? No, the treasurer. I mean the treasurer. Bas, ntampe 100,000.
Moshin eut iman. Ko kakonech kora Nelson Koech silingisiek 100,000. Bas, siachengwok ak ane 200,000. Asante.
Wapi makofi? Piga makofi, piga makofi ile mzuri kabisa sambamba. Thank you. Thank you very much. Kongoi, kongoi, asanteni sana. And I know that yearly we'll be having an annual general meeting that we all will be attending. But remember, the pay bill is there. Ngot komi chi netomo kokere, korani 522533. Mawendi account nebo chi. Bo KCB, lainda no. Account number kainetab Jesu lene kinet nekichuchun iye iberurot.
Wow.
Ong'etye tugul, keng'etye nguno mara moja keta chief guest straight.
Yes.
Yes, wacha kuja kwa kuna mara moja. Ongeleketie. Takwei, takwei, organizing secretary. Organizing takwei.
Laketio, laketio, leketio.
Yes.
Digital madam.
Kurte leketie, leketie, leketie. Ndoso tuyak zawadi korok. Ungaiwe. Hey! Obwa pole pole. Kotab leketyo. Agere netya obwa leketyo tugul. Leketyo obwa tugul, obwa tugul. Ane kotab leketyo, leketyo tugul. Ngorcho ko Chemutai, kimuni we. Alya leketiet. Iwenye leketiet. Iwenye
Makofi ya mama, makofi ya mama nenye. Ha ha ha. Haya. Very smart, very smart. Haya, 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 haya. Ngoja. Pia funga mama kabisa. Funga yeye. Haya, mbele kidogo, mbele kidogo, mbele kidogo. Haya, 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 haya.
Neibutoligeto.
Kimwalo.
Nekichuchu kotong'et. Nekichuchu kotong'et. Aleketiet, ongebe twende sasa, twende.
Hapo sasa, hapo sasa. Our chief guest, Mama Iyala, Honorable Kering. 1, 2, 2, 2. 1, 2, 3, pull it DJ.
Thank you, thank you. Kongoi leketiet, kongoi leketiet.
Asante sana, karibu sana, karibu sana our chief guest of honor,
Mungu akubariki sana.
Honorable Zipporah Kering, karibu sana sana kabisa. Salamia watu.
Asante sana, asante Bwana Kemei, asante organizing secretary wetu. I will still promise that I will not keep you long because all has been said. Kwa hivyo nataka nianze tu niseme Our preacher for today, my dear in-law, Bwana Kilel, my sister Lena over there, my sister-in-law Irene. Irene ameenda wapi? Irene here, this is the sister to my husband, and that is my sister, and this is my in-law. Na wengi wenye wako mahali hapa, wazee wa Kaburwa wa Mombasa ambaye leo wamesimama, na nadhani washukuru. Muko na kina mama katika hiyo kikao. That is a new development that we've not seen anywhere. Executive wenye wamevaa tai, asante, mmevaa tai na suit leo kwa sababu mungevaa next week tutafikiria ni pesa yetu. Kwa hivyo mmeanza kuvaa leo. Kwa hivyo tumeshukuru, you are very smart and you are very presentable. Pamoja na waheshimiwa wetu, Mheshimiwa Ng'eno, Mheshimiwa Bowen, Mheshimiwa Nzae ambaye ametoka kidogo, na mheshimiwa ambaye alikuwa pamoja nasi ambaye ni mheshimiwa wenu, na sisi wote ambaye ni Mombasa Kalenjin Toloita Association. Bwana Yesu asifiwe. Chamgei tugul. Ebu salimia rafiki yako tafadhali, salimia rafiki yako. Kwa majina ninaitwa Zipporah Kering, ninatoka kule Nandi, constituency inaitwa Emgwen. Mimi ni mama, mimi ni bibi, mimi ni mwalimu, mimi ni kiongozi, na zaidi ya yote napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Yaani nimeshangaa, chairman, uko na kibarua to keep these people in that association the way they have sat from morning, itakuwa ni kibarua yako. I want to thank all of you that mumeketi hapa tangu asubuhi. In fact, I was telling my sister Ann, kumbe hawa watu wangelishwa kwanza ndio wakuje hapa. But yani watu wameketi because this is a worthy cause. This is something very important. Na sitasema mambo mengi kwa sababu Bowen amezungumza mambo yake. Nzae amewashikilia and is your security around this area. Ng'eno amesema mambo ya biashara. Allow me to say this, that kama tulisikia Bwana Kemei alisema kama the seven pillars, I don't mean the culture, the river, I mean the seven sub-Kalenjin groups from Mount Elgon, Marakwet, Keiyo, Nandi, Kipsigis na Pokot. Kama tumeketi wote sisi pamoja hivi, then I can say this is an idea that its time has come. Labda mlijaribu wakati mwingine na tunajua, but it wasn't God's timing. I want to believe this is God's timing and it is the best. And I'm telling you, you are sitting on gold. You will not understand how leaders will admire you. National leaders, right from the president, deputy president, governor, MCAs, MPs, they will really admire your structure. Na nirudie tena kitu yenye Ng'eno alisema. Don't use this togetherness for politics. It will die on arrival. Dead, it will be dead on arrival if you use it for politics. Chaka mwoe Ng'eno ngaka kale in mamalat kot kekose agenge akoyam. Chokilen ongiumugei yeto agenge asikesungu lakwa. Ko eng noto kakikas amakiborosto noto. But I want to challenge the chair and the executive in suits. I'm telling you, the nice suits that you've worn today are just but the beginning of problems in the association. That one you must accept. Kwa sababu sisi wote hatujazaliwa na mama moja, si ni hivyo? Na vile tunafikiria ni tofauti. You have to stand tall in this association. And the very important people are the chairman of the subgroups. The chairman for Nandi, the chairman for Pokot, the chairman for Kipsigis, the chairman for Marakwet, Usiangalie Choge. Choge ni chairman tu, lakini the real chair ni wale wa wapi? The sub groups. True or false? True or false? So I'm sure kila chairman akishikilia watu wake itakuwa ni sawa. Chairman, I am addressing you. Number one, open your heart. Number two, say the truth all the time. Number three, weka kila kitu wazi, wacha ijulikane. You know, nowadays in schools, I went to another school. Na katika ile notice board ya nje, where they used to say teacher on duty ni fulani, prefect on duty ni fulani. Nowadays, wana display accounts za shule kwa notice board. True or false? Ili kila mtu akikuja anasema account 1 kuna this amount of money, ili wazazi wakisomewa waambiwe tulifanya hivi. Every parent can account for the money. Please, Mombasa Kalenjin Toloita Association, kile kitu itawasimamisha ni kitu inaitwa transparency. Transparency. Thank you so much. Ile mkutano mtaketi, hata kama mtaketi 100 times, let your members know every time that you are meeting, whose money are you spending in those meetings? Number two, what comes out of those meetings? Why must you meet 100 times? Why not once? Why not twice? Number three, communication. Nilikuwa nasikia wakisema tutawaita tuwasomee constitution. Weka constitution kwa soft copy. Wacha kila mtu apitie, ajisomee, so that mahali anaona hajaelewa, they can ask you and you can now explain further. And by saying so, hatusemi mkipewa mrudi mseme tena hapana, turudi kudraft. Hiyo ni kurudi nyuma. Si ni hivyo jameni? So you accept that they have done something and it will go forward. Ya nne, you have the pillars, the cultural, the education, mumesema biashara and the rest. Ngeno has said it all. Ngeno, wakati uliuliza nani amenunua nyumba, you know, I turned like this and I didn't see any hand. I don't know. Maybe makibor koni tugun. Wacha niamini ya kwamba hamukutaka kuonekana mumenunua. Na kama hamukununua na mumeishi Mombasa 20 years, then there is a problem. Si ni hivyo jameni? Get Ngeno now asikomwoiwo kole kale mi ole kechoptoi. Mlielewa mi ole kechoptoi? Hiyo neno haina Kiswahili, yaani mi ole kechoptoi. Komache siotebe Ngeno komwochi chairman ole kichoptoi, amu kakole chairman nebo Kenya mzima. Ongen ole king'ololi eng yu, ko kakichang eng yu. Komi biik yo che kakoib ng'alek ak ipkoboisie amu kitekoni time ke-understandan kele kakile nee. Nataka tu niwahimize hivi. And thank you, the executive, for bringing the youth. When you have the youth with you, this association will be very, very strong. I am a member of the East African Legislative Assembly in a country called Rwanda. Rwanda, where it went through a lot of problems. People killed each other because of a propaganda. In Rwanda, you don't get grandfathers. You don't get grandmothers. In Rwanda, si kama sisi wakati tuko na sherehe, wanasema familia, simameni tuwaonyeshe. Uanze kusema huyu ni grandfather, huyu ni uncle, huyu ni auntie, huyu ni nani. In Rwanda, ukisimamisha familia, if you get four, ni vigumu sana upate auntie na uncle, kwa sababu people were killed in Rwanda. In Rwanda sasa, ukiona Rwanda, Rwanda have stabilized. In Rwanda, it is a country that you can admire. Rwanda have put women ahead of everything. They have used women to bring peace, women and the youth. The youth in the universities, I'm using this so that you can use your youth here. The youth in the universities ni wenye wanatumika kwenda villages to carry the very important messages to the people. Like for example, campaign in Rwanda is not like Kenya. You know, in Kenya, Mnapitisha watu na mnaanza campaign the following day na mmepitisha mjumbe. So in Kenya, campaign is throughout. In Rwanda, campaign is only 21 days only. Na hakuna posters, na hakuna ile squad ya kusema hawa ni watu wangu. Hakuna men in black suit in Rwanda. Because in Rwanda, you are only given 21 days. You give your ideologies. Alafu the youth are sent to the villages to tell the old women and those people in the villages that so and so and so and so ndio wataomba kura. And then they go to the radio. They speak in the radio and people are able to choose from there. And when an MP is elected like Bowen, Bowen is elected, but he will not serve in Elgeyo Marakwet. He will be posted to Nyeri. Ngeno will be posted to Mombasa. So you will not have your people. Hakuna ya kudanganya watu. The reason why we have a lot of lies ni kwa sababu unaambia huyu utakuwa chairman wangu wa CDF, wewe utakuwa treasurer, so people wanapigana. But in Rwanda, leaders are elected and they serve everywhere. In Rwanda, kama barabara kutengeneza, it is passed from the assembly that today tunatengeneza hii barabara na hii na hii na hii. How I ask God to bring that to Kenya, that we work together. So the youths in this team, we want you to be the flag bearers of this association. We want you to clean the bad name that has been branded to our children as Gen Z. Not all our children are bad. And the name Gen Z is a term, but it has been used vibaya sana. The other day when someone alichora president na akaweka kwa jeneza, we were in Uganda. And then Museveni said, "Hey, mimi siwezi wekwa kwa jeneza." In 3 hours alichorwa na akawekwa kwa jeneza. So, kuna vitu zingine tukizungumza, we are boiling it, we are making it extend. So hii jina Gen Z, we want to change it into something good. And we want the Gen Zs of this association to be the Gen Zs that have turned around and do the good things to this association. Jameni. This togetherness, chairman, yenye umeleta ni kwamba you gave us a story of Chebet. We must not wait for people to die for us to come together. We now want to hear that there is one of you amepata kwenda kule US kusoma ama Australia ama wapi, ili association ikitoa pesa, they feel we have one of us mwenye tumetuma kusoma kule ng'ambo, and very many other good things that we can do. And because mko ugenini, ingawa mnasema mumeishi hapa 20 years, hata kama umeishi 20 years, kotekekure na Kalenjin. That is why kokicheng choge kokoru Chebet. Kolya makiib kapolis ak kele konor lakwani. So kongoro Chebet kecheng choge kwa sababu Chebet na choge ni moja. What am I trying to say here? Utaweza patikana kwa shida, and God forbid. There is a woman in our place recently. Alipata pesa ya M-Pesa. Someone sent money to that lady wrongly, 60,700. This is a very poor woman. She lives in a grass tight house. Hata hana kiti. Alipoona akasema huyu ni Mungu wangu. She ran to the shop fasting, akanunua 5 plastic chairs. You can imagine. 5 plastic chairs. Akachukua ingine because she was not able to spend all that money because she's not used to a lot of money. She sent some to the sister. Akachukua ingine akatumia kijana yake. In 3 days, askari wakafika kwake. Wakamwambia, and then, okay, the person called her and told her, so and so, please, nirudishie pesa. So because of ignorance, akabadilisha laini. Akatupa hiyo laini, akaenda kuregister ingine. Hakujua the same ID yenye anaenda kuregister naye atafuatwa. This lady alikuwa picked from Nandi to Naivasha kwa sababu the complainant was in Naivasha. Reaching Naivasha, the owner said, mimi nimetumia pesa kutafuta huyu mama, I want 300,000. Where will she get 300,000 when she celebrated the 60 and she had not even spent all of it? I want to tell you this. Kwa sababu muko kwa Mwenyewe. Can you be good always? Can you be good always? Vijana wenye muko shuleni, tafadhali make sure you are good in everything. Usipatikane kwa makosa, kwa sababu that is the time utajulikana wewe si wa huku, ingawa tunasema tumekaa all this time. Otherwise, I want to say this as I finish, kwamba in East Africa tunafanya mambo inaitwa uwiano, togetherness, watu wakae pamoja, watu wapendane, watu wakule pamoja. Can we stay like a village as a community, jameni, ili Mungu atusaidie? Let's not allow any of us to suffer. Tuko na watoto hapa, and I like this registration. And I think the first people that should register are the young people in colleges, kwa sababu at times they even get stranded, hawana hata fare ya kufika nyumbani. So please register so that you are known in this association. Ukipata homa kidogo, wacha wakujue. So I want to say this, Ngeno and my brother Bowen. I sat here na nikaona, okay, mnaweza fikiria hamukupanga hii mkutano vizuri. I'm telling you, this is the beginning. I sat there and I saw something. I saw the president coming to do a fundraise for this community. Na nikaona wajumbe wote, Ngeno akiwa amebeba wake 5, Bowen akiwa amebeba wake, mimi nikiwa nimebeba Sarai na Shabal na Winnie Odinga, na tufanye kitu moja ambaye it will be a strong pillar to this community. So please continue registering. Chairman, wakati utakuwa umepata watu wote umewafungia ndani, please get to this team now. Panga na hawa, kwa sababu mimi niko kule, I am only a support staff kwa hii. But these are the real engines, mumesikia na mumeongea. And these people are friends and they can bring you friends. Otherwise, nataka niseme ya kwamba kina mama Legetio, chairman, wakati utagundua wamama ndio wako na nguvu, wakati utagundua wamama ni matajiri, wakati utagundua wamama ndio wanaweza kuchunga pesa, you have the Kaburwa, you have the executive. Can you bring Legetio in between so that this association can be strong? Otherwise, Legetio pia, msijipende wenyewe, bring other women, muwe na categories ya kutoa pesa every month. Najua mumefika mahali, but have for the beginners also so that wanaweza kutusaidia. Mwisho, if it were not for His Excellency Daktari William Ruto, I would not have been the MP for East Africa. Kwanza mahali natoka kule Nandi, I am the first one. So he has made me write history. Sasa nikiandika history yangu, nitasema I was the first Nandi to go to the East African Legislative Assembly, which is not a mean achievement. My great-great-grandchildren will have that one as an encouragement that if our grandmother went up to East Africa as a legislator, it will make them work hard, work hard, work hard. What do I want to say? I want to say, angamwa nitani, akokas, akamwa ching'u, kole ngot koboten neibire sukutit, kokuru chito tiendo, kole ya chito, ak iyoni ile ya chito, inai ile ite betut neingen ile as mi neya ama neng'ung. Kaikai iyan neya ako neng'ung kosir komi neya ama neliani. Let me tell you, do you think God is wrong? Do you think God is wrong? God is not wrong. Na kila mtu anapata nafasi kwa wakati wake. Tuko na president anaitwa William Samoei Ruto. I cannot imagine our president atajifungia kwa ofisi na achore mambo mabaya kwa watu wake jameni. He will always sit and want the best for his people. Hata we ukipewa kuwa president, chairman, si umesema umekuwa chairman for how long? Hata ukionjeshwa, you will not sit in that state house. Kwa sababu dealing with everybody, people of all walks of life, it is not easy. Let us support our president, let us support his agendas. Angalia SHA, afadhali nyinyi. I know now watu wenye wanaishi towns wanasema wako na ile insurance. And let me tell you, it will reach a time hiyo insurance itacease.
Kufanya kazi. Can you get into this SHA? It is not very expensive. Get into it. It is one of the agendas of the president. Na kuna maagenda mingi. Kule nyumbani tunadunga ng'ombe. Ile kitu president anasema tunafanya kwa sababu yeye ni president wetu. Na atakuwa ameombea hiyo kitu ndio anasema. So can we support the president? Can we support the leadership? May you be the last people, this association, Mombasa Kalenjin Association, may you be the last people to be heard hitting the governor of Mombasa. May you be, listen to that. May you be the last people to be heard hitting the MP of the area, the senator, the women rep, the MCA. Wapende hawa watu because they have decided to have you around here. Otherwise, nataka niseme asanteni. Mimi tu niliambiwa kuja. We met with kina Choge wakati one of you had a problem kule nyumbani, one of you lost the child, na nikaona watu wa Mombasa walikuja na basi. In fact, I didn't see you. Niliona watu wa Mombasa wenyewe. That means mumekuwa na uhusiano mzuri, and love your neighbor as the Bible says. So nataka niseme nimekuja tu kukuwa na nyinyi. I have registered. I hope the treasurer has seen. I have registered. Have you registered, Bowen? Apart from what you gave, this one is very important. Hii ndio tutajua. Sio hiyo, hiyo ingine si mbaya. So I also want to say in my small capacity and in my small way, I will also see the treasurer with 100,000. Otherwise, asanteni sana. And like Mayor said, Chairman, next year or somewhere within this year, let us have Kalenjin night in Mombasa. Ili tukuje na watu wote. Kama hii ni hall, mumeona haitoshi, mu extend, tulete wale watu wote waimbe. Let us make Mombasa Kalenjin. Na tutafanya kwa njia ya kupenda wengine. Otherwise, I want to say for the chairman, mlisema MDK. Did you say MD? MDC. MDC, by the end of the day, sisi ni moja. Kwanza we chairman, simama nilikuona. Kwanza we ni korera wangu. Can you imagine? Kisiis have taken our daughter. So there is no way tutasema huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mluhya, huyu ni Mjaluo. Raila anapata AU seat next week. Pigeni makofi. Na hiyo ndio maombi yetu. We are on a broad-based government kwa sababu we want to be one. And that is why our president took the lead to support and to go out to campaign for Raila Amolo Odinga.
Wacha tumpigie makofi. Piga makofi kwa mheshimiwa wetu. Asante sana. Piga makofi kabisa tusikie vizuri sana. Kakomwa anan mamwa. Kwa kile mawinda na mamwa kongoi. Sasa itakuwa nafasi nzuri kwa wakati kama huu. Nataka tuseme asante. Umesikia kolera wake huyu ni Omoko. Ngiago tebo mugaka mbia mono. Amangana tayo, thank you very much. Kolera yako ndio hii, utaongea naye throughout bila wasiwasi. Ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng ndugu yangu, ashe oleng wote ambao kutoka Masai wote ambao wako hapa. Omera Ruoth, erokamano. Onge gima tek nitie Jehova. Jatelo na Jaluo in Nyachiel. Mkhwasi, asante sana papa. Ulishi mshere shikona bulo bandu mundu wa ingo. Mundu wa ingo papa, wapi papa mwenye alikuwa hapa? Asa ameenda, lakini bandu ba ingo ni bandu balai sana. Bandu bosi ni bandu balai. Nataka sasa tunataka tupate vote of thanks from here. Alafu ndio magibendi amagimwa kongoi kakas kole mi amitwogik. Ane korok kokanemugei aeku ambassador for voluntarily for one year. Ambassador korok nekomi Nairobi amwoe kityo kila alen ongesirgei eng Mombasa Kalenjin Toloita. Mbona tani? Kong'ete ra ak ayoku kityo asukumanun messages asukumanun konai chitugul, kot konai chitugul kole kimi. Ko kongoi mising, amache kelechok asanteni sana. Mwatwake sikelechok thank you. Then as we also prepare, atya okany siketonon tugul ak kesaa tugul, atya kenyoru lunch nenyonet kong'ete late lunch. Early dinner, late lunch. Thank you very much.
Before the end of the event, elders and a few leaders present were given the constitution, and Honorable Zipporah Kering insisted a soft copy of the constitution be submitted online so that it is easily accessible to everyone.
Thank you very much, elders. Thank you. That is your call.
Aya, you may have a seat.
Thank you very much.
Thank you so much, elders Kalenjin sub-tribe. You may have a seat. Kongoi kabisa.
Thank you very much.
Mheshimiwa Honorable Mr. Bowen, you can now come on the floor. This one is for the leadership of executive. This constitution ina guide on leadership qualities and principles ya Kalenjin. Kila mtu ako na uhuru ya kusimama those 7 positions. These guys ambaye ni leaders wamepewa 5 years ku rule as leaders, but anytime inaelezea the way we can impeach them. Iko hapa. Thank you so much. So, karibu Mheshimiwa, you may hand over to our chairperson, Mr. Ben Choki. Pigieni makofi.
Later, before Honorable Karisa Nzai left, a cake was cut to celebrate the birth of their baby, as they called it, the Kalenjin Toloita.
Nataka tukule keki. Tamu tamu tamu, keki ni tamu. Wapi tamu tamu tamu. Anyinyi pia. Tamu sweet sweet, keki ni sweet. Keki ni sweet. Anyinyi pia. Sweet sweet sweet. Kufurahi sote keki ni tamu. Kufurahi sote. Haya, tukule keki. Keki ni
Tuambie kama ni tamu.
Kidogo kidogo. Wacha tuone kama ni tamu.
Mheshimiwa, tuambie kama ni tamu.
Keki ni tamu.
Am I queen?
Ati amin, amin. Mheshimiwa sema amin.
Amin.
Piga makofi mheshimiwa makofi, amin yetu. Haya. Weka mali safi.